Sifa, tutapata nafasi ya kumpelekea maombi na sadaka zetu. Mungu atasema na sisi kwa neno lake la uzima, lakini pia atakutana na sisi katika mwili na damu ya Yesu. Karibuni basi tumwabudu Mungu wetu katika uzuri wa utakatifu wake, tukiliimbia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tusome pamoja Zaburi ya siku, Zaburi ya 78 mstari wa 23 hadi wa 29. Zaburi mlango wa 78 mstari wa 23 hadi wa 29, tutasoma tukipokezana. Lakini aliyaamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Akawanyeshea nyama kama mavumbi, na ndege wenye mbawa kama mchanga wa bahari.
Mioyo ili tukupende wewe na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuombe utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Tutatumia ungamo la 4, kurasa 252 kwa 335.
Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, tunaungama kwako dhambi zetu, ambazo kwako wastahili hasira na adhabu yako. Kwa ajili kwa huruma na utupe msamaha wa dhambi zetu, kwa ajili ya mama mpendwa Yesu Kristo. Mungu mwenye enzi yote na rehema ametuhurumia, akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani, na kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuchangamke tumwimbie Mungu nyimbo za sifa.
Zaburi na antifoni yetu ni ile ya majira ya mateso na matayarisho ya Pasaka Kwaresma, kurasa 284 kuelekea 285. Zaburi ya siku ya Bwana, majira ya mateso na matayarisho ya Pasaka Kwaresma. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Badala ya Mungu atukuzwe pekee, tutaimba wimbo wa 82 fungu lile la 3. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Leo ni siku ya Bwana ya tatu kabla ya Pasaka iitwayo Lekale. Aya ya siku inasema, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakusihi utujalie neema yako ili tusizidi kuadhibiwa kwa ubaya wa matendo yetu, bali tuburudishwe kwa faraja ya neema yako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Sharika tukae, kwaya ya
Nikikumbuka Kalvari alipouawa Yesu, nikiuona msalaba
Ule wa 22, nami natangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatayarisha hao wasio na kitu? Niwaambieni, niwasifu? La, siwasifu kwa ajili ya hayo. Na hili ndilo neno la Bwana. Tumesimama tuungane na Wakristo wote wa ulimwenguni tukiri imani ile inatuweka pamoja, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi.
Namwamini Yesu Kristo, mwana wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa na Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka kwake atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo, lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele.
Sharika tukae kwa ya kuwa tupe wimbo.
Nilikuwa mwenye hofu, nilifungwa nazo, nimefunguliwa sasa kwa neema ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Yafuatayo ni matangazo ya ushirika ya siku ya Bwana ya tatu kabla ya Pasaka iitwayo Laetare, yaani Yesu ni chakula cha uzima, ya leo tarehe 19 ya mwezi wa tatu. Maneno ya Mungu kutoka Zaburi ya 104 mstari wa 6 yanasema, mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Karibuni Wakristo wote tuliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada hii ya saa 1 na ya saa 4 hapa kanisa kuu.
Wapendwa wa Kristo, na wasalimuni wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameendelea kutupa marafiki, kaka na dada katika Kristo, na kila mmoja anaye jirani yake. Kwa basi mkaribishe jirani yako, mpe zawadi ya tabasamu, mwambie ninakupenda na Yesu anakupenda. Karibu kwenye ibada ya leo. Lakini tumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kutambua uwepo wa baba yetu Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Frederick Shoo ambaye anaabudu pamoja nasi katika ibada hii. Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa Mungu amekupa neema hii pamoja na majukumu yako mengi. Baba, karibu nyumbani.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Na sasa niwatakieni hamu ya kulisikia neno la Mungu tunapoimba namba ya 191.
Tuombe. Takatifu, takatifu, takatifu Bwana majeshi, tunashukuru kwa siku njema ya leo, siku yako, siku ambayo umetuamsha na nguvu na afya, umetuwezesha kufika katika nyumba yako, kusifu na kuabudu wewe. Na sasa tuko tayari Kupitia neno lako. Tunaomba ongea na kila mmoja kupitia neno lako. Kwa jina la Bwana Yesu Mwokozi wetu. Amen. Leo tumepata somo kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi 11. Tasoma katika jina la Bwana. Baada ya hayo, Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, naye ndiyo ya Tiberia, na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanya wagonjwa. Na Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, siku kuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea, ndugu Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketishini watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapate 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mkate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Na waliposhiba waliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano na ya shairi vilivyobaki wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyofanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Amen. Tuketi. Bwana sifiwe. Leo kama tumesikia ni siku ya Bwana ya tatu kabla ya Pasaka. Leo tunawaza furahini katika neema yake. Yesu ni chakula cha uzima. Yesu ni chakula cha uzima. Na wazo hii inatoka katika Injili hii ya Yohana. Ni wakati Yesu alisema, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniamini hataona kiu kamwe. Katika Injili ya Yohana tofauti sana na injili zingine, kuna mambo mengi, taarifa nyingi kwenye Injili hii ya Yohana ambaye hazipo kwenye injili zingine. Misemo mbalimbali ya Yesu kusema mimi ndimi chakula cha uzima, mimi ndiyo njia na kweli na uzima, mimi ndiyo mchungaji mwema. Na kila moja inatueleza baadhi ya sifa ya Yesu na kuhusu huduma zake. Maneno ambayo ilitamka ni ilitoka baada kidogo ya muujiza ambaye tumesoma leo. Tulisikia habari na hii ujumbe, lakini ujumbe wa kulisha watu 5,000 au wanaume 5,000. Umeona kama umesema wanaume 5,000, tunategemea walikuwa na wanawake pia na watoto. Sasa umati ulikuwa mkubwa sana. Ujumbe huu ipo kwa zote, kwa sababu ni ujumbe muhimu sana ambaye inaweza kutufundisha vitu vingi. Yesu alikwenda na wanafunzi fuatwa na umati kubwa, walitaka kuona miujiza ya Yesu na walitaka kusikia mafundisho yake, na walikuwa mlimani, mbali na mji, mbali na nyumba zao, na inaonekana kama wamekaa kwa muda, na Yesu aliona kama watakuwa na njaa, aliwahurumia kama anatuhurumia sisi, anatujali sisi sote. Mchungaji anasema, mchungaji mwingine anatupenda sisi sote. Mungu anatupenda sisi sote, anajali mahitaji na shida zetu, anahusika na roho zetu, lakini anajali pia mahitaji yetu ya kimwili. Yesu pamoja na kuwafundisha neno la Mungu, aliona kama kimwili wana njaa, wana uhitaji, na alitaka kukutana na mahitaji yao. Sasa kama tumesikia, anauliza swali kwa Filipo, sio kwa sababu hajajua Yesu jinsi ya kufanya, alijua, lakini ni kama Sehemu ya mafunzo kwa Filipo, amejua nini, na Filipo ameona kama kweli ni shida, hatuna pesa ya kutosha kununua chakula kwa hawa watu wengi. Lakini baadaye tumepata taarifa nyingine, kuna kijana mmoja, inaonekana wengine hawajakuwa na mawazo ya kubeba chakula, lakini inaona kama kijana mmoja au mtoto mmoja amebeba, naamini ni mama yake amempa. Alikuwa na kama picnic, kama chakula chake mwenyewe. Lakini tunashukuru Mungu, yule mtoto alikuwa ukarimu, akasema hii ni chakula changu tu, siwezi kugawa, nitakosa chakula. Alikuwa tayari kutoa. Utayari wake imewezesha Yesu kufanya muujiza, tengeneza chakula kingi na wote wameshiba. Hapa inatufundisha sisi tuwe wakarimu na tulete ile ndogo ambayo tunayo. Inawezekana ni maskini, sina pesa, sina vipawa. Jana kwenye mkutano mkuu kitu moja tulisema ni nzuri kutambua vipawa vya washirika na kuwapa nafasi kutumika. Naamini tuna vipawa vingi, wengine ni uimbaji, wengine ni wazee, wengine ni walimu wa Sunday school, wengine wanafundisha shuleni, lakini kuna vipawa vingine pia ambaye zimefichwa. Naamini kila mtu tumejaliwa na Mungu vipawa mbalimbali, na si kusema mimi siwezi, siwezi. Tunapaswa kusema mimi niko tayari. Sisi tuwe baraka kwa watu wengine na hata sisi tutabarikiwa. Tuwe tayari kutumika kama yule mtoto alikuwa tayari toa chakula chake, na Mungu ametenda, Yesu ametenda miujiza ili wote waweze kula. Hapa Yesu alitaka kuonyesha kama anajali watu na pia ana uwezo, ana vipawa kisha watu. Kama tunawaza kuhusu msemo ambaye amesema mimi ni chakula cha uzima. Pia leo imeangukia siku nzuri kwa sababu leo ni siku ambayo tunashiriki sacrament ya chakula cha Bwana, na kwa sehemu fulani hii wazo inahusika chakula cha Bwana. Ni kitabu chetu cha wimbo siku hizi kuna katekism, na pengine umesahau katekism. Kuna wanafunzi wa kipaimara na mimi wameshajifunza habari za katekism ya Martin Luther na vipengele vyote, naamini umejifunza umeshika. Lakini sisi ambaye labda kipaimara yetu ilikuwa miaka mingi ya nyuma, pengine tumesahau. Tutasoma kidogo tu, lakini tunaweza kurasa 503 fungu la 5 nasema sacrament ya meza ya Bwana, kueleza kama sacrament hii ndio mwili wa kweli na damu ya kweli yake Bwana wetu Yesu Kristo, naye mwenyewe ametuagiza kula katika mkate na kunywa katika mvinyo. Hii tunapata katika Injili. Karamu ya mwisho, siku moja kabla Yesu amekufa msalabani, alikuwa na ile chakula cha jioni ambayo alikuwa anasherehekea sikukuu ya Pasaka ya Kiyahudi, na ndiyo alianzisha sacrament ya chakula cha Bwana. Baada ya siku chache tutakuwa na yale Alhamisi Kuu, tutakuwa na ile ibada jioni ambaye ni chakula cha Bwana, ambaye kweli tunakumbuka ile siku ambayo Yesu alianzisha sakramenti. Kule hapa maana ya sakramenti nisema katika sakramenti hii tunapokea ondoleo la dhambi na uzima na wa wokovu. Kwa kuondoleo la dhambi liwapo, ndipo hata uzima na wokovu hawapo pia. Chakula cha Bwana ambaye kwa neema tutapokea leo inatukumbusha kama Yesu ni chakula cha uzima. Pia neno la Mungu ambaye tunasikia kila siku, kila siku kwenye ibada tunapata mahubiri, tunapata misomo ya Biblia, tunapata tafakari ya neno la Mungu. Tulisikia habari za ibada za asubuhi, ina maana kesho mpaka Jumatatu mpaka Jumamosi tunapata nafasi kusikia neno la Mungu. Kwenye jumuiya pia tunapata neno la Mungu na tafakari kwenye vitabu vyetu na tunajadili maswali. Lakini hata nyumbani tunahimizwa tusisubiri hizi makusanyiko maalum, hata nyumbani na familia yako au hata kama unaishi peke yako. Ni nzuri kusoma Biblia kila siku. Na mimi useme basi mimi Jumapili nitakula pilau, nitakula ndizi, nitashiba sana.
Siku za katikati nina shughuli nyingi, sina muda ya kula, nitashiba Jumapili hadi Jumapili. Hatuseme hivi. Sasa vile vile neno la Mungu, tusisubiri mpaka Jumapili ijayo au kwenye jumuiya, tule wenyewe nyumbani. Na hatuwezi kuvimbiwa kwa chakula cha kawaida, tunaweza kuvimbiwa, tunaweza kula kupita kiasi ambayo inaweza kuwa na madhara, lakini neno la Mungu tunaweza kula sana sana sana. Ni nzuri tuwe na taratibu ya kusoma neno la Mungu kila siku. Tunaweza kusoma na familia zetu, hasa jioni labda tunapata nafasi, lakini hata asubuhi unaweza kusoma mstari moja mbili na kusali kidogo, kujikabidhi mkononi ya Mungu kabla unaanza kuhangaika na shughuli zako ya siku. Shukuru Mungu amekulinda usiku, akuamsha tena, amekupa zawadi ya siku mpya. Kuomba Mungu akulinde na kuongoza katika ratiba yote. Najua tuna mambo mengi, lakini tusisahau Mungu ambaye anatupa afya, anatupa akili, anatupa uwezo, anakupa kazi, ajira au biashara au kilimo, anakupa njia ya kutafuta riziki yako. Tuna mahitaji mengi ya mwili, tunahitaji kupumua hewa safi, na Mungu kwa neema yake anatupa hii bure. Sisi tunaendelea kupumua hapa, tunayo hewa safi, hatujalipa senti. Lakini mahitaji mengine kama chakula, kama maji, kama mavazi, kama mahali ya kuishi, hizi ni vitu ambaye tunapata kwa kulipa, nipata gharama au kulima na kupata chakula. Lakini hata kama tunafanya kazi, hata kama wewe ni tajiri, wewe ni unaona kama kwa bidii zako umepata kila kitu, ni kwa neema ya Mungu. Inawezekana wengine wenye nafasi kubwa, wenye mali nyingi wanadharau watu wengine, lakini ni kwa neema. Mungu ametuinua, ni kwa neema. Lakini tunashukuru Mungu hapa sote, hata kama unajisikia kama huna uwezo sana, Mungu amekuhurumia na kuendelea kumtegemea Mungu zaidi na zaidi atakufanikisha. Basi mambo ya kimwili ni muhimu, lakini mambo ya kiroho ni muhimu zaidi. Chakula cha kimwili inapita na maisha ya hapa duniani inapita, lakini wote tunatamani ile maisha ya milele, ndio? Wote tunatamani kwenda mbinguni, pamoja na hatutaki kufa, lakini tunatamani kwenda mbinguni siku moja, na kawaida ni njia ya kifo. Unless Yesu atakuja siku moja, atakuja. Kuna watu wengine hawatakufa, watakutana na Yesu wakati bado tuko hai, lakini hatujui Yesu atarudi lini. Tujiandae. Sikitika kusikia kijana amekufa, inatokea. Tusikae mbali na Mungu, hatujui mwisho wetu itakuwa lini. Tuwe karibu na Mungu kila wakati. Na leo pia tumetubu dhambi, lakini usisubiri mpaka Jumapili ijayo. Wakati wowote umejisikia kama umetenda dhambi tu, hata kama hujui umetenda dhambi, lakini omba Mungu, hata kama nafikiri ni nzuri kabla kulala kusema, Mungu, naomba unisamehe kwa kosa lolote ambayo nimefanya leo, hata bila kujua, nisamehe, nitakase. Tuwe karibu na Mungu kila siku. Tusisema kama siku ya Bwana ni Jumapili tunakwenda kanisani, ni kweli, lakini siku ya Bwana ni siku zote, wakati wote. Mungu anatukumbuka kila siku, kila wakati. Sisi mangine tunamsahau. Tuwe karibu na Mungu kila siku. Tutamani kuwa karibu na Mungu. Tutamani kula sakramenti kama leo tunapata nafasi kula sakramenti ya chakula cha Bwana. Tutamani pia kula ile chakula kingine cha kiroho cha neno la Mungu, cha Biblia, cha kusoma Biblia na kusikia mafundisho sahihi ya neno la Mungu. Mungu awe na sisi sote, atubariki, atuongoze, na tutamani kukua hivyo. Kuna mahali pengine anasema ni Paulo alikuwa na laumu watu wengine, anasema nini kuliko Wakristo kwa muda mrefu, nategemea utakuwa walimu, lakini bado unakula ni kama unakunywa maziwa, ni kama bado ni kama mtoto mchanga. Sisi tunapaswa kuwa tayari kutafuna nyama ngumu wenye mifupa kwa kiroho. Tunapaswa kuendelea kujifunza zaidi na zaidi, ili hata sehemu ambayo ni ngumu tuweze kuelewa, ili watu tuweze kuwa walimu. Kila mtu tuna nafasi kufundisha. Kama ni mzazi unafundisha watoto, unaweza kufundisha kama ni kaka, dada, unaweza kufundisha wadogo zako, unaweza kufundisha jirani, watu mbalimbali. Tutamani kula na kushiba, lakini pia kugawa kwa wengine. Mungu atubariki sana. Tunashukuru Mungu kwa neno lako, tunaomba tuongoze sisi sote. Yesu Kristo ni chakula cha uzima.
Yesu Kristo anatulisha kwa neno lake na kwa chakula cha sakramenti cha meza ya Bwana, na pia anatuongoza katika maisha yetu yote. Tunaomba utusaidie kuwa karibu na wewe kila siku na kila mahali. Kwa jina la Bwana Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Tunamshukuru sana Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye amesema nasi kupitia kinywa cha mtumishi wake kwamba Yesu ni chakula cha uzima. Tumekumbushwa kuwa tayari kulitii neno la Mungu, lakini pia kushiriki mwili na damu ya Yesu na hata kuwamegea wengine vile ambavyo Mungu ametupa, lakini pia kutumia vipawa na vipaji vyetu kwa ajili ya kuwa baraka kwa wengine. Basi niwakaribishe wale ambao mmejiandaa kutoa shukrani za pekee na wale ambao mmejiandaa kutoa sadaka ya fungu la kumi. Karibuni katika madhabahu ya Bwana kupokea baraka alizokusudia Mungu kwa ajili yenu kupitia ibada hii. Tunapoimba namba 318. Ndugu wapendwa, ninyi ambao Mungu amewapa neema kuikaribia madhabahu yake asubuhi ya leo, ukikumbuka mema mengi ambayo amewatendea, na mmefika ili kusema neno la asante, lakini kuendelea kuomba ulinzi na baraka kutoka kwa Mungu. Na kwa kuwa tena asubuhi Mungu ametupa kibali kutamka neno la baraka na ulinzi juu yenu, sikieni sasa maneno ya Mungu ambayo ndio ahadi yake kwenu. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Ee Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako, na wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa Bwana yuko juu, amwona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Nijapokwenda kati ya shida, utanihuisha. Utanyoosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimilizia mambo yangu. Ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Hilo ni neno la Mungu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa asubuhi njema uliotupa na kutuita katika nyumba yako. Tuwapo mahali hapa tunaendelea kutafakari juu ya mambo mengi ambayo umetutendea katika historia ya maisha yetu, maana katika kila kona ya maisha yetu tunakutana na manukato ya upendo wako. Na kwa ajili hiyo Mungu tunakushukuru, tunakusifu, tunakutukuza, tunakuhimidi. Mbele ya madhabahu yako wamefika watoto wako wakiwa na shukrani zao za pekee, wakiwa na sadaka zao za fungu la kumi. Kwa kuwa Mungu umewalinda, kwa kuwa Mungu umewatunza, kwa kuwa Mungu umewabariki, baraka za rohoni, Na za mwilini. Na sasa wamefika madhabahuni pako kuendelea kuomba ulinzi na baraka. Naomba Mungu kutane na haja za mioyo yao. Wale ambao wamefika wakiwa wadhaifu katika miili, ukawaponye kwa huruma yako. Wale ambao wanatafuta upenyo katika mambo ya kiuchumi, Mungu kakutane nao, ukawasaidie, ukawawezeshe. Na wale ambao walikuwa wamerudi nyuma kiroho, lakini wametambua na kurudi magotini pako, naomba Mungu kawainue tena na kuwapa nguvu za kusonga mbele. Wako ambao wanatamani kupokea baraka za watoto na vipaji vingine vingi katika maisha yao, Mungu usiwache, usiwapungukie. Na sasa nakuomba uwape neema kwa ajili ya madhabahuni pako, sio vipawa na vipaji tu, lakini pia roho zao, nafsi na miili yao viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako. Wanapoondoka waondoke wakiwa na ulinzi kutoka kwako, waondoke wakiwa na baraka kutoka kwako. Wanapokwenda kutumika tena, watumike wakiwa wanalindwa na wewe, wanatunzwa na wewe, na wajulikane kwamba wamebarikiwa na wewe Mungu wetu. Neema yako isiondoke kwao, waendelee kukujua wewe zaidi na zaidi na kukutumikia kwa uaminifu siku zote za maisha yao, kwa Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Na sasa pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nawatakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni tumtumikie Mungu kwa furaha. Wakati huu kwaya wataendelea kuimba tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa matoleo yetu. Sasa tumkabidhi Mungu matoleo yetu, tuimba salamu Yesu.
Katika biashara, kazi za sanaa, maofisi yetu mbalimbali, kila mmoja kwa kipawa ulichompa. Ee Mungu, tumeona baraka zako na tumeleta sehemu tu katika madhabahu yako. Naomba uikubali sadaka hii pamoja na miili na roho zetu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu machoni pako. Tupe neema kutumia vilivyobaki nyumbani ifanyike kuwa baraka na kuleta amani katika nyumba zetu. Tuendelee kukuona wewe katika maisha yetu. Ukawabariki wale watakaoitumia sadaka hii ili waitumie kwa uaminifu katika yale ambayo yamekusudiwa kwa ajili ya kujenga ufalme wako hapa kwetu na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitamtaji na kukushangilia wewe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote, na tunakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Umbariki mkuu wetu wa kanisa Askofu Daktari Frederick Shoo pamoja na msaidizi wake. Mungu, endelea kuwapa vipawa na vipaji unavyokusudia kwa ajili ya kujenga ufalme wako hapa kwetu kaskazini, lakini pia kanisa lako zima na ulimwengu wote. Wabariki maaskofu, wabariki wachungaji, wabariki wainjilisti, wabariki maparishweka, wabariki wazee wa kanisa, wabariki walimu wa Sunday School, viongozi wa idara zote, kila mmoja kwa nafasi yake. Mungu, umkumbushe kila wakati kwamba umempa kipawa ili atumike kwa uaminifu kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Tunaomba kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania, uipe neema, na kwa namna ya pekee tunamwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan, mpe hekima ya kweli itokayo kwako Mungu wa mbinguni, mwepushe na hila zote za yule adui Shetani, lakini pia mpe washauri waaminifu ambao kwa ushauri wao taifa hili litaendelea kuneemeka na haki itaendelea kutendeka, tukaendelea kustawi. E Bwana, ubariki spika wetu na wasaidizi wake wote, umbariki jaji mkuu na majaji wengine wote na wale wenye mamlaka ya kutoa haki katika taifa hili, ili watoe haki inayostahili kwa kila mmoja na amani ikatawale katika nchi hii, tukaone mafanikio tunakubarikiwa kwa nyumba zetu tusipatwe na mabaya. Mungu, tunaomba kwa ajili ya wote walioingia katika ibada hii wakiwa na haja za mioyo yao, wakiwa na hoja zao zenye nguvu, na wengine wameandika na kuleta madhabahuni pako. Wewe Mungu uchunguzaye mioyo na viuno, wewe ujuaye haja ya kila mmoja, ukamkirimie e Mungu. Waponye walio wagonjwa, wapa amani wasiokuwa na amani, wape watoto wanaotamani baraka za watoto, wape wenzi wa maisha wale ambao wanakuomba kwa uaminifu. E Bwana, leta amani katika nyumba zetu na mahali popote, mahali pa kazi na penginepo. E Bwana, wasaidie wale wanaohitaji mitaji, wale ambao wameyumba kibiashara, wale ambao Baba wa mbinguni wamekosa ajira, wale ambao wamekosa ada kwa ajili ya masomo yao, wale wanaotamani kupandishwa madaraja kwa sababu wanastahili, e Mungu wa mbinguni, lakini wanaonewa kwa njia moja au nyingine. Mungu kaingilie kati, ukatende kwa utukufu wako na kwa sifa yako. Mungu, watoto wako tumeingia katika nyumba yako, tukikusihi Mungu utujalie baraka ya mvua wakati huu ambapo kiangazi kimeendelea kwa kitambo. Macho yetu tunaelekeza kwako sawasawa na ahadi ya neno lako ya kwamba watu wako wanaoitwa kwa jina lako wakijinyenyekesha na kutubu, na ikiwa Mungu umefunga mbingu mvua isinyeshe, lakini wakikulilia wewe utakwenda kufungua mbingu na kuinyeshea mvua ya mbinguni. Mama wetu wa mbinguni, tunakuomba sana tukirimie mvua ya kiasi. Tena tunaingia katika mashamba kuweka mbegu ardhini. Tunaomba Mungu uwepo wako pamoja nasi, mkemee mdudu anayeharibu mazao ya ardhi yetu, maana uliahidi ya kwamba hata mizabibu yetu haitapukutisha matunda.
Uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa mafanikio. Mungu wa mbinguni, maombi yetu tunaelekeza kwako. Bariki usharika wetu wa Moshi mjini, tupe roho ya umoja, tupe roho ya imani, waangalie wale wenye misiba ukawafariji, na hata wenye mahangaiko mengine pia. Baba, tunaweka haya yote mikononi mwako, kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Bwana akae nanyi. Muhimidi Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ee Bwana, uyasikie na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mwema na kila wakati. Tunawiwa kumshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupa kibali cha kumfanyia ibada inayomtukuza. Nawashukuru ninyi nyote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo, wote ambao mmetoa sadaka zenu kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu. Tena kwenye ibada nyingine nzuri Jumapili, kwa kuwa Mungu anapenda kutuhudumia. Tunatoka sasa kwa namba 350.
Sikia neno la kufunga ibada.
Yesu Kristo ni chakula cha uzima. Tumeshiriki sakramenti ya chakula takatifu. Tumesikia neno, lakini neno la Mungu ni muhimu kila siku. Tusisahau tusome neno la Mungu kila siku nyumbani na tuseme neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Nendeni kwa amani na karibuni tena Jumapili.